Mambo ya handing over.
Bado unatembea tu.
Bado handing over ni ka process kidogo.
Ehe.
So nimekuja jana kutoka Nakuru.
Ehe. Yes.
Mm.
Bwana Natembeya.
Mm-hmm.
George Natembeya.
Yes.
A no nonsense man. Wakenya wanamuita.
Mm-hmm.
Ukaanza kule kwa DO.
Mm.
Yaani umeanzia kwa DO miaka mingi tu, 25 years ago.
Yeah. Yes.
Ukaanzia kwa DO.
Mm-hmm.
Ukapita pita hapo sasa ni Trans Nzoia.
Mm.
Ukaja ukafanyika PA wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani hapa nchini, marehemu Michuki John ama John Michuki.
Yes. Ukweli.
Ukafanya kazi naye, ukatembea tembea na John Michuki.
Mm-hmm.
Katika kutembea tembea na John Michuki ndio huyo wewe uko Isiolo.
Nilikuwa nenda Murang'a kwanza.
Ukaenda Murang'a kwanza ukakabiliana na Mungiki.
Kule Mungiki na vileo na mambo mengi huko.
Sasa umetembea Murang'a, umekabiliana na vileo, umekabiliana na Mungiki.
Mm. Ndio.
Ukakumbukwa sana kwa Mungiki.
Yes.
Ukatoka ukaja ukaingia Isiolo.
Nikaja hapa kwanza, nikaja Kamukunji hapa Nairobi hapa.
Ehe. Ehe.
Kamukunji sehemu za Eastleigh, Shauri Moyo, nilikuwa DC hapo. So kutoka pale ndio nikaenda Isiolo kama county commissioner sasa.
Ehe. Ukaenda Isiolo kama county commissioner. Ukaenda kule kutembea na kukabiliana na bandits.
Kabisa. Wezi wa mifugo wale wanatumia ile bunduki mzito mzito, na pia ambayo pia hakukuwa na uhusiano mzuri sana kati ya jamii kwa sababu ya huo wizi pia tukakabiliana na hiyo na tukamaliza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndiposa nikapelekwa Narok.
Ukaenda Narok. Ukaenda kukabiliana na FGM.
FGM huko, ndoa za mapema, wizi wa mifugo pia, uharibifu wa mazingira.
Mhm.
Hiyo ndio kazi nilifanya huko. Karibu kwa mwaka mmoja na nusu tu, sikukaa sana. Alafu nikaenda Nakuru.
Ukatembea ukakuja Mau.
Mau nikasunga Mau, tukatengeneza Mau, saa hizi ni kuzuri.
Mhm.
Maji yamerudi, mvua imerudi, watu wanakaa vizuri huko.
Mhm.
Mm-hmm.
Baringo.
Sasa wakati nilikuja nilipelekwa Nakuru kama regional commissioner.
Mhm.
So ndio nikaanza kudeal na mambo ya Bonde la Ufa nzima ambayo ilikuwa na counties 14. Baringo ilikuwa moja wao, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot. Hizo kaunti za North Rift ndio zimekuwa na shida kidogo ya utovu wa usalama, hasa kwa sababu kuna silaha haramu ambazo ni nyingi sana ambazo ziko mikono ya wananchi.
Mhm. Exactly.
Na pia sehemu zingine ziko a bit primitive kwa sababu hakuna barabara, hakuna shule, hakuna maji. Kwa hivyo pia hali ya maisha pia ni ngumu kidogo.
Mhm.
Unapata watu hata vijana wadogo wamekuwa battle hardened, na kunegotiate, wana negotiate na bunduki.
Mhm.
Hiyo ndio kazi tumekuwa tunafanya.
Mm.
Na nikienda kule kulikuwa na ile wizi ambayo tunasema large scale.
Umefanya kazi kama civil servant. Labda ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kiukweli ulikiachieve ambacho kilikuwa kikubwa sana?
Kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya. Na mimi style yangu nikienda mahali, mara nyingi watu husema kwamba mbona natembea nikienda mahali kuna kuwa ni kama kuna mambo yanachipuka chipuka. Maana sisi wafanyikazi wa serikali mara nyingi tunakaa kwa fence. Unaenda sehemu unataka tu hutaki kutingiza kitu.
Mm-mm.
So napata watu wamekaa na shida na hakuna suluhu inatafutwa. So mara nyingi mimi nikienda mahali naenda kuangalia the root cause ya haya mambo ni nini.
Mhm.
Kwa mfano wakati nilienda Narok, kule Transmara, jamii ya Wamasai na Wakipsigis walikuwa wanapigana sana. Watu wanauana, wanafanya nini? Tukasema shida hapa ni nini? Kwenda kuangalia tukapata jamaa wako na bunduki, wamejihami kabisa. Hizo jamii Narok of all the places, watu wako na bunduki. So tukaingia pale tukafanya disarmament. Na watu tuliopatia siku mbili na wakaleta bunduki. Ukienda sehemu zile kule Mau ulikuwa unapata jamii pia zinazozana. Unapata kule kuna Ogiek, kuna Wakipsigis, kule kuna Wamasai. Watu wanashinda wanazozana. Shida ni nini? Kuna wale ambao wanachukua ile msitu kama ni that is very close to their heart, kama almost like a shrine. Kuna wale ambao pia wanaona kwamba ule msitu ndio tegemeo kubwa. Ukiangalia ule upande wa Masai Mara, ule utalii unategemea ule msitu kwa sababu maji yanatoka sehemu hiyo. So na pale jamii zinazozana, tukasema shida hapa ni nini? Ukiangalia kuna watu wamekuja wameingia pale bila idhini ya mtu tu, maafisa wachache wamekuja wamefalsify documents na kuingiza watu katika msitu. So huwezi kusema kwamba kwa sababu mtu alipewa document, eh? Na document ambayo ukiangalia haina ile uhalali wa kisheria. So we go there, tunaingia pale ndani katika hali ya kurekebisha. Of course ukifanya namna hiyo kuna watu ambao wataumia wachache, but the larger picture inakaa namna gani? At the end of the day labda watu wawili wanaumia, lakini watu wanane Wanafaidika. Na at the end of the day hata wale wawili ambao wameumia pia watakuja kufaidika na yale mabadiliko ambayo tunafanya.
Mm.
So mimi najivunia kwamba kila mahali ambapo mimi huenda hujaribu kutafuta suluhisho kwa yale masuala nyeti ambayo yako sehemu zile. Sio kwenda tu kukaa pale useme mimi ni mfanyakazi wa serikali. Kumekuwa na wenzangu wamepitia hapa kama 10 na hakuna kitu wamekuwa wanafanya kuhusu hili swala. Wewe pia uende tu mark time, ukijua wakati wako utafika, alafu fanya nini? Alafu uende.
Mm.
Na mimi nashukuru kwa sababu haya mambo yote ambayo tumechemsha chemsha, ukitoka unapata ingine imeshika vizuri, ukipata ile ambayo anakuja kucorrect naye pia ashikilia pale, unapata kunakuwa na mabadiliko mazuri.
Mhm.
So katika mambo ya usalama, ile mimi najivunia kwamba wakati nilikuwa Murang'a tulipambana na Mungiki.
Naam.
Nikienda Murang'a watu walikuwa na uoga sana. Mwingi mwingi. In fact ile baraza yangu ya kwanza nilienda kufanya mahali inaitwa Kahuro.
Mhm.
Na watu walikuja wengi sana. In fact katika service yangu hakuna mahali nimeenda nikapata ya. Ndio sasa labda DC wa mke useme. Lakini siku ile kila mtu ukiamsha mtu anasalimia na kuketi chini. Hata mheshimiwa mwenyewe sehemu hii aliamka na kusalimia na kuketi chini. So tulianzia hapo.
Mm.
Na mimi nikasema sasa vile watu wanakaa hivi hatuwezi kuendelea kukaa namna hii. Na tukakubaliana kwamba unajua Mungiki na serikali, actually the words I use sema kwamba mimi na Mungiki hatutoshei Murang'a. Hatutoshei. Labda mmoja atafanya nini? Labda mmoja atatoka. Na haitakuwa mimi. Na ile mbinu ambayo nilitumia, niliambia tu wananchi wanipatie habari, information. Na nikapatia namba, nikapeana namba yangu. Na nikasema ukituma habari hata kama ni mzee mama asijue. Ya? We kama ni mama mzee asijue. Ili kama ikifika mahali alafu hii information ni leak itoke, maana watu walikuwa wanapeana habari kuhusu hao vijana, inaenda kwa polisi alafu ina leak kwamba ni huyu alisema. Ikileak namna hiyo, hao jamaa wanakuja wanakukata kichwa kabisa, kichwa kinakatwa kinatolewa na mwili haupatikani. Unapata kichwa kimeenda kuwekwa mahali kwa barabara ama kwa boma la mtu. So information management was very poor. So nikaambia raia nitumie information mimi. Kwa hivyo kama Melody umenitumia ikileak, is either ni wewe umeleak ama ni mimi nimeleak.
Mhm. Naam. Mm. Ehe.
Na watu wakapeana habari, hiyo habari tukatumia kabisa. Hii mambo ya kwenda tu kuvamia vijana kupiga hata wengine sio Mungiki, hiyo kaisha. Tukakuwa na very focused operation. Maana ile information inapewa inakuwa very accurate. And the promise wananchi kwamba information ikinifikia within 15 minutes, maana kulikuwa na vituo vya polisi vingi sana. Within 15 minutes lazima kutakuwa na askari amefika kwa hiyo boma. Na mimi nilikuwa nalala kabisa na tracksuit. Pigiwa simu namna hii, mimi nimetoka, naambia OCPD nimetoka, na nifuata, tunakutania kule. Tukaweza kumaliza hayo maneno, watu wakarudi nyumbani, mambo ya extortion ikakwisha.
Mm.
Na unajua hata wakati nilikuwa natoka kule naona tu wananchi wako na furaha tu.
Mm.
Na pia pombe, kwa nenda Murang'a kulikuwa na sehemu za vileo zilikuwa nyingi kuliko mashule. Zilikuwa nyingi kuliko maduka.
Mm.
Clubs na bars zilikuwa nyingi kushinda mashule. Na wakati huo kulikuwa na hiyo mtoto ilikuwa imetoka, so tukaitumia. Tukafunga hizo kabaa karibu zote.
Mm.
Na hiyo pombe haramu tukaipiga tukaimaliza. Wale vijana walikuwa wanalala kwa mitaro pia kwa usalama katika sehemu mbalimbali ambazo nimefanya kazi kama DC, kama county commissioner na kama RC. Tumeweza kuweka mikakati mizuri ambayo tumetekeleza kuhakikisha kwamba tumeweka usalama na zile jamii ambazo zilikuwa zinazozana. Unajua Rift Valley jamii zinapenda wanazozana sana sana. Mambo kidogo unasikia jamani kama wanapigana vita vya kikabila, lakini kwa sasa hatuna kabisa.
Mm. Baringo tayari Baringo hakujatulia bado.
Bado.
Baringo watu wanasumbuana Baringo. Bwana Natembeya, naomba nikuulize hivi, wanasiasa huhusika katika ku fuel vita hivi vya kijamii?
Baringo kuna shida mbili Baringo.
Mm.
Kuna problem ambayo ni internal ya kindani ya unapata ile jamii ya Wapokot ambao wako ndani ya Baringo, sehemu inaitwa Tiaty, wanazozana na ile Baringo South na Baringo North, jamii ya Watugen, jamii ya Ilchamus. Na mingi nyingi inakuwa ni mambo ya wizi wa mifugo. Alafu pia Baringo pia wako na problem na other communities, au ni wachokozi sana. Unapata wako kule West Pokot, unapata wako Turkana, unapata wako Samburu, unapata wako Laikipia, wako na bunduki na wana destabilize hiyo area. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu, hakuna vijana wataenda kujinunulia bunduki na risasi bila viongozi kuhusishwa, na bila kukuwa na ile political cover. Ni lazima wako na support ya viongozi. Na ndiposa naona mara nyingi tumekuwa hata tunashika viongozi wakihojiwa, lakini threshold ya kupeleka mtu kotini inakuwa iko juu sana. Na wale watu ambao pia wanatakana kuja kutoa ushahidi kwamba hii bunduki ama risasi ililetewa na mheshimiwa ni wale wale ambao wanafaidika na hiyo, kwa sababu hawezi kuja kuandika statement. So So inafika mahali inakuwa ni vigumu sana kumpeleka mtu kotini na ashtakiwe. So wanashikwa, wana record statement, lakini ikienda kwa DPP unaambiwa the threshold of evidence haitoshi, na mara nyingi inakuwa ni hearsay. Lakini sisi tunajua kwa sababu unaweza kwenda kwa baraza na mheshimiwa kwa mfano, mnafanya baraza, mkitoka anabaki nyuma, alafu anapatia vijana shilingi 300,000, anawaambia hii ni chakula yenu. Ni chakula gani? Mara nyingi ni kwenda kutafuta bunduki. Bunduki kama ya G3 ama AK47 ni pesa nyingi sana, huwezi kuipata chini ya 120,000. In fact kwa market yenyewe kama ukaenda kununua bunduki AK47 ni pesa nyingi sana, karibu shilingi 300,000. Lakini kwa black market unapata wananunua na 80,000, 120,000. Mwananchi gani kule kijijini anaweza kununua bunduki ya kiasi hiyo? Na unapata kwa sababu viongozi wanataka kura, mara nyingi hawana ile nguvu, ile uwezo wa kumwambia mwananchi kwamba kutafuta bunduki ni makosa, tafuta kitabu, tafuta kalamu. So raia akisema leta bunduki, leta risasi, hiyo ndio wanang'ang'ana kwenda kutafuta na kuwaletea waleta bunduki kwa hiari. Na ndiposa kuna mwezi, nafikiri mwezi wa 9 katika kalenda inakuwa ni voluntary surrender of firearms month, kuleta bunduki kwa hiari. Kwa hivyo huwezi kuenda kupokonya wananchi bunduki kwa lazima. Hiyo ndio imekuwa challenge yetu kubwa sana. Tumepanga hizi ma operations tangu niende Nakuru, tumepanga operations karibu mara tano, tunatoa mpango, tuna mobilize commanders mpaka tunaweka tarehe, lakini pia wakati unapata pia kuna pesa, kuna budget. But mimi najua serikali iko reluctant kutumia nguvu, maana kutumia nguvu of course lazima mtu atakufa, mtu atajeruhiwa.
Exactly, ndio ulikuwa
Na kutumia example ya kitambo ni kwamba watu walikuwa na sabotage hii kitu tu. Wakati tu mnaanza hivi, nasikia wamama wanaanza kusema kwamba wamenajisiwa, wanaenda wanachoma nyumba, wanasema nyumba zetu zimechomwa na polisi, unapata wanaua ng'ombe, unajua wako na marisasi wanapiga, wanasema hizi hawa mifugo wameuawa na polisi ndio wamewapiga risasi. Alafu kunakuwa na pressure kabisa, alafu unaona operation inasitishwa. So hatujawahi kuwa na operation kamili kabisa Kenya ya kunyang'anya watu bunduki. Na hiyo ndio imefanya kumekuwa na arms race katika North Rift. Na basi kila jamii inajaribu kujitafutia bunduki. And as long as kuna bunduki sehemu hiyo, amani kuja kule itakuwa ni ngumu.
Kwa sababu tukiwapa na hatia muda mwingi tunasema jamani, kama tuseme kuna mauaji mengine yamekuwa yakiendelea kule Lamu. Ndugu zetu wa Lamu wanalala kwa wasiwasi, biashara haziendelei, mambo hayasongi, wanafunzi hawakwendi shuleni, Baringo mambo hayasongi. Tukiwa na hatia tunauliza, unataka kuniambia kwamba serikali haijui what is happening? Serikali ni very intelligent, ina information. Serikali imeshindwa kukabiliana na hilo.
Serikali najua na serikali haijashindwa. Kuna challenges ambazo ni nyingi. Ile police service ambayo tuko nayo kwa sasa si ile police service ambayo ilikuweko kule kitambo. Police service imeingiliwa sana na civil society, imeingiliwa na other oversight bodies, kuna IPOA. Command imebadilika kabisa siku hizi. Kitambo kama officer anaenda kazi, constable ametuma kazi, anajua kama jambo litafanyika kule, mwenye kujibu kwa niaba yake ni komanda yake. Sasa imekuwa ni personal. Ukienda umpige mtu risasi, bunduki yake inachukuliwa, unaenda kurecord statement, unashikwa. Mimi nimekuwa sehemu ambazo mnatuma askari kwenda kufanya operation, na askari wanaenda kwa operation kule, wengine wanauawa huko. Na hakuna risasi hata askari hawezi kutumia bunduki kujilinda yeye mwenyewe. Kwa sababu wanaogopa, anaweza kutupiga risasi imuue mtu, alafu ataulizwa uliua namna gani. Na wale ambao wanaulizwa ndio wanakaa na Nairobi. Hawajui ni mazingira gani ambayo askari wanafanyia kazi. Sehemu zingine unatuma askari kwenda kazi, wanatoa kabisa risasi kwa, yeah, alikuwa na hepa ndio unaona amepigwa kwa mgongo. So kuna ile uoga ambayo imeingizwa katika maafisa wetu wa usalama kiasi kwamba sasa sehemu zingine kama hapa Laikipia kwa mfano, hapa Laikipia Nature Conservancy, maafisa wetu wa usalama wanapigana na majangili kama one on one tu. Yeah, hawa wanapiga, hawa wanapiga. Na kuna pia wale maafisa ambao ni rogue, ambao sio wazuri, ambao wakienda kule operation, zile risasi ambazo wamepewa kwenda kutumia, wanapata hizo risasi pia wanauzia wakora. So wanajua wakati unamtuma kazi, anajua wale jamaa wako na risasi ambayo amewauzia. So wanajua ile strength, ile bandits ambayo wako nayo. So unapata kunakuwa pia na kunakuwa na uoga. Lakini kama kulikuwa na political support, all said and done, kulikuwa na political support and na political leaders waongee kwa sauti moja kwamba hatutaki risasi, watu wetu lazima wabadilike.
Yes, sir. Yes.
Inawezekana. Ni kama vile West Pokot sasa vile gavana amefanya, gavana West Pokot amekuwa very firm about these things, ameambia watu wake ukipatikana na bunduki shauri yako.
Mhm.
Ukienda kule West Pokot saa hizi wala watu ambao wanalima mahindi Trans Nzoia wengi ni jamii ya Wapokot. Wamerudi kwenda kulima mahindi kule. Unapata wanaweka mifugo nzuri, wameimprove. Hata ukienda kule zile mbuzi ambazo wanaweka ni improved kwa sababu ya leadership, leadership, leadership peke yake. Ukienda wale wengine hawana idea nini kinaendelea kule. Najua uongozi vile mimi huambia watu, uongozi sio raha, sio ati kwenda kule kwenda kujienjoy.
Mm.
Ah ah. Uongozi unabeba mizigo ya watu na tena una make tough decisions.
Mm. Mm.
Yeah, sio tu kwenda pale kwenda kufurahisha watu. Ukikuwa firm unapata mambo yanabadilika.
Talk of tough decisions na kuwa firm. Bwana Natembeya George, kuna siku ulisimama ukasema shoot to kill, liwe liwalo.
Yes.
Hiyo nayo ilitoa results because kuna kipindi ulisema a hawa nao wamezidi, mkiwaona tumia risasi.
Yes.
Ilisaidia.
Ilisaidia sana maana unajua wakati askari unajua ukisema hivyo askari anajua kwamba kuna an element of accountability imeenda kwa mkubwa wangu. Na mimi naambia fanya hii kazi, kama kutakuwa na maswali wacha mimi nifanye nini? Niulizwe.
Niulizwe.
Maana sheria inakubali askari kutumia silaha kulinda maisha yake na pia kulinda maisha ya mtu mwingine ambaye maisha yake yako hatarini.
Mhm.
Niliwakumbusha hivyo tu. Na uzuri wale maofisa ambao nilikuwa nao walifanya kazi, walikuwa tayari kwenda na wakaenda wakafanya kazi vizuri sana. Mpaka pia wale majangili wale wakora walikuwa wanajua hapa utatupa risasi na askari afanye nini?
Mm. Mm.
Atoroke.
Mm.
Itakuwa na mambo ya makabiliano. Na yenyewe kulikuwa na makabiliano mazuri na ikaleta hali ya usalama ilikuwa mzuri kabisa.
Mm.
Na hii lakini kwa sasa hii iko na siasa nyingi, na nyinyi wenyewe mtaona tu baada ya kura, mtaona maneno itakuwa.